Mambo vipi mtazamaji wa One Vision TV, karibu sana kwa mara nyingine. Niko na mrembo kwa wale comedians, content creator wa Tanzania. Mimi siamini kama tuna mrembo aliyeumbika vizuri zaidi kama huyu hapa Fay Momo. Fay, vipi?
Poa.
Uko poa?
I'm good.
Fresh. Ah, siku hizi Kiingereza kimepanda. Niangalia clip yako moja jana ile umetereza mle.
Kiingereza chenyewe sijui, ila nishasema lazima nitajua.
Eh? Okay. Kumbe ugomvi huu wa kugombania mume kuna wakati unakufanya unajua Kiingereza.
Umeanza sasa.
Sasa nimeanza nini tena? Mambo yanasemaje?
Fresh.
Umependeza sana.
Eh, asante.
Viereni fulani hivi ndo mara ya kwanza naviona.
We mbea wewe.
So, Fay, mi nimekuja kukuona bwana kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe na bi mkubwa wako Mama Anjera. Nataka kuuana, mambo ni nginja nginja, shida ni nini?
Sina bi mkubwa.
Una?
Mm.
Si Mama Anjera lakini
Kwa nani?
kwa baba Anjera.
Hapana.
Mama Anjera ni nani sasa?
Ni mtu tu alikuwa na mahusiano naye.
Alikuwa na mahusiano na mpenzi wako, mchumba wako.
Na mchumba wangu. Mm.
Oh, mpaka sasa kumbe bado ni mchumba wako.
Kwani unatakaje?
Taarifa zinasema kwamba sasa hivi umetemwa.
It's okay.
Mm.
Mm.
Umeachwa kweli?
Unataka kujua ili weje?
Sio mimi naitaka kujua. Mimi nimetumwa tu na umma. Mashabiki zako ndo wanatamani kujua ukweli. Ni kweli Fay Momo umeachwa?
Vyovyote sawa.
Vyovyote sawa.
Mm.
Mbona maelezo hayajatosheleza? Umeachwa?
Niwe nimeachwa, niwe sijaacha, nyie haiwahusu. Kwani nyie mnataka nini?
Sio sisi, narudia tena, ni mashabiki zako ndo ambao wanahoji, wanataka kujua ukweli. Ni kweli umeachwa?
Wako wapi? Wako wapi mashabiki?
Instagram na Facebook na TikTok na Snapchat na wapi?
Mimi siwaoni hapa mashabiki.
Eh, okay.
Eh, siwaoni. Mm.
Mko poa lakini na baba Anjera.
Kwani mimi na unataka nini? Eh, mpaka
Hata hivi.
Kwani wewe kaka unataka nini? Mbona sikuelewi?
Mara ya mwisho kumpikia baba Anjera ni lini?
Unataka kujua hili?
Tujue kama unampikia bado kama kawaida, kama zamani.
Sijawahi kumpikia.
Hujawahi?
Mm.
Kwa muda wote unaishi na mchumba wako hujawahi kumpikia chakula?
Mm, sijawahi.
Kwa nini?
Si nimeamua.
Huwa anakula wapi sasa?
Nyumbani.
Nani anapika?
Unataka kujua ili weje?
Ni jambo la kushangaza kidogo. Wewe ndo mchumba wako, sasa wewe umpikie. Anapikiwa na nani? Mna house girl.
Hayo hayakuhusu jamani.
Mm.
Eh, hayo.
Sasa unadhani kwa nini Mama Anjera anatangaza kwamba wewe umeachika na umepokonywa kila kitu, umepokonywa gari, umepokonywa iPhone, sasa hivi huna lolote, unatembea kwa mguu, umechoka mbaya, mwili umeisha.
Yaani mkinitajia hilo jina mnanitia hasira, amjui tu.
Jina nani? Mama Anjera?
Ah.
Sasa kwa nini unakasirika kusikia hilo jina?
Nachukia kwa sababu dada ananikera. Alafu sipendi kumsikia.
Mm.
Mm.
Anakukera kidogo.
Si anytime anakuwa anani tuk tuk too much huko mtandaoni, yani anani disappoint.
Mm. Sio kwamba ndo anakupa keki.
Yaani mimi natafuta kiki yeye. Yaani yeye ananipa kiki mimi?
Eh.
Umetumwa? Maskwalele.
Ni kweli kwamba mnagombania bwana?
Sigombani bana na bwana na mtu bana, mbona unanifanyia hivyo?
Mm.
Mimi sigombani mabwana.
Sasa ugomvi wenu unatokana nini?
Sigombani bwana, nimekwambia.
Ila ugomvi wenu unatokana nini?
Mimi ugomvi wangu kwake ni kuniongelea mtandaoni.
Mm.
Yeye inamhusu nini mambo yangu?
Anakuongelea vibaya.
Ananiongelea vibaya ndo sipendi.
Mm. Okay.
Ehe. Na sipendi, ila yeye anaona wivu.
Mm. Anaona wewe.
Wivu ndo unamsumbua.
Hey.
Na sio kitu kingine.
Kumbe anavyoona umependezana na nini.
Mm. Anateseka jamu ni yule dada. Mm.
Lakini sasa mashabiki pia wanasema sasa hivi kupostiana kumepungua, we na baba Anjera.
Maamuzi tu.
Ah, mmeamua.
Mm.
Okay.
Mm.
Lakini are you guys okay, mko sawa?
Haiwahusu. Tuwe sawa tusiwe sawa haiwahusu.
Mm.
Mm.
Hizi taarifa za kwamba umepungua, nyama zimeisha na
Wewe unavyoniona nimepungua?
ndo nashangaa hapa.
Umbea umeupeleka? Unashangaa nini? Wewe si ndio umeniletea maneno. Kuna mtu kaja huku kusema mimi nimepungua zaidi yako wewe hapa. Wewe ndio umekuja umeniletea maneno.
Mm.
Mm.
Vipi lakini kuhusiana na zile voice ambazo ametumiwa Mama Anjera na mtu ambaye anadaiwa kuwa mtu wako wa karibu, ushambaini ni nani aliyefanya ile tabia?
Simjui mimi.
Mm.
Alafu sina mtu wa karibu wa kusema anaweza kanizungumzia huko.
Mm-hmm.
Mm.
Kwa hiyo huamini kwamba ule ni mtu wako wa karibu aliyetuma zile voice?
Jamani wewe hata mtu wa karibu yako, yani hata kama ndio mtu wa karibu yako, yani hata sauti, hata viashiria, hata vile vinasaba, usikii?
Kwa hiyo zile voice wewe unaamini kutoka kwa rafiki yako?
Sina rafiki kwanza kusema mpaka aanze kwenda kuniongelea kwenye watu huko, sina.
Una rafiki?
Sina.
Kweli? Una kabisa?
Sina rafiki.
Okay. Kwa nini anakuonea wivu Mama Anjera?
Si nilimpola bwana.
Tu. Wewe unadhani Fay, unadhani nini hasa ambacho kilikufanya wewe uweze kumshika Baba Anjera na kumtoa kwa Mama Anjera?
Mimi siongei sana kama Mama Anjera. Alafu mimi sio Mswahili.
Okay.
Alafu kitu kingine? Mimi sijui kupanda muda wote.
Sawa.
Sometimes nashuka na play part ya mwanamke.
Ah, unajua kubembeleza. Kumbe. Okay, ile swala la pambano umelisikia lakini?
Pambano gani nyinyi mbona mnanichanganya?
Anataka mpambane, yeye anachotaka ni heshima. Yeye anadai wewe ndio unamzungumzia. Sasa hivi anataka muache kuzungumziana, maneno yaishe, mwende kwenye vitendo.
Sema nakwambia yule dada Mswahili.
Niliona video moja unasema kwamba anatokea Mbagala. Kwani kutokea Mbagala dhambi?
Kutokea Mbagala sio dhambi. Mbagala si kama sehemu nyingine tu.
Ndiyo.
Ila tabia za kanda waga zinatofautiana. Kuna baadhi ya watu wana tabia za Uswahili, kuna watu wengine wako Mbagala wazungu kweli kweli.
Sasa.
Ila sasa inategemea na asili na chimbuko ya huo Uswahili umetokea wapi. Ila yule Mswahili sana, si unamuona?
Okay. Mswahili?
Kwani wewe umuoni? Afu unajifanya kama umjui kati juzi nimekuona umetoka kumuhoji. Afu wewe.
Eh?
Mtu anaongea, yaani sitaki maneno mengi. Sitaki pamba. Anzai pambana. Si Uswahili huo.
Ila wewe unaweza kupigana naye kweli wewe?
Sasa mimi nipigane naye wapi yule binti? Ni yani si niseme mdada. Maana nimweke nimtoe kwenye ubinti. Nipigane naye yule kitu chenye kidogo dogo. Hivyo si unakiona vile live kidogo. Yaani hata hapa akijai hapa. Nikikisukuma huko kikadondoka huko kikazimia, nije nikamatwe na mapolisi nataka kesi mimi.
Hutaki kesi.
Nishindwe kuwapeleka, yani wapeleka wazazi wangu kisa nanili. Huyo. Hapana.
Okay. Kwa hiyo wewe swala la pambano umemwambia kwamba huko tayari kupambana naye, usije ukapata kesi bure, bado unajipenda.
Simuogopi. Sitaki shida na mapolisi na serikali yangu na mambo mengi ya kufanya, na sio kushindana na mwanamke kushindania bwana mpaka tupigane tupelekane nani kwa Israeli huko.
Sawa. Sawa. Yeah. Kweli. Watakaosema kwamba umekwepa.
I don't care. Nishakwambia mimi sijali watu wanasemaje. Si unanielewa? Mimi hata uniambie face sijui hivi, sijui shabla mabonde, sijui ziwa ndala, sijui me I don't care. Si unanielewa?
Na hivi kwa nini wamekuwa wakikuattack sana juu ya umbo lako? Kwa sababu ukisikia maneno yao utasikia yule fake shape, sijui yule Fay mita. Kwa nini wamekuwa wakisema hivyo? Yaani umbo lako.
Okay, ni kawaida watu kuongea, yani ni kawaida sana watu kuzungumzia kwa sababu wao wanavyokuzungumzia wanatamani kukompea. Yaani mtu anayekuzungumzia anajikompea na yeye. Si unanielewa? Na wanawake kawaida kusemana.
Okay. Sawa, kwa kumalizia Fay, wewe unaonaje kati yako wewe na Mama Anjera mwenye muonekano wa urembo zaidi unahisi ni nani?
Umekosa kazi ya kufanya. Sikia nikwambie. Mimi sina majibu ya hilo swali lako. Kama umeshindwa kunioji vitu vingine, naondoka zangu. Mimi sina muda wa kukaa kumzungumzia huyo.
Jamani. Fay.